Kwa majina naitwa Maimuna Hassan Yusuf, nawakilisha Asali Commercial Agent. Niko hapa kwa niaba ya maagent wote na tunaongea kwa sababu ya maagent. Maagent tumekuwa tunaonekana kama tunafanya illegal work. This is not illegal. Sisi tumekuwa accredited kwa NEA na iko kwa portal ya NEA. Wale maagent wote ambao wamepata a license from NEA iko kwa portal ya NEA. Ukiingia unaona agent gani amepata license na agent gani hajapata license. Kitu kidogo, wenzetu wa media wamekuwa wanaangalia the other side, ubaya wa Saudi Arabia, hawasemi uzuri wa Saudi Arabia. Saudi Arabia imesaidia watoto wengi sana wetu, dada zetu wa kisichana, mama zetu wako kule, wameweza kukomboa familia zao katika jangwa la umaskini, kujitoa, wameweza kuwajengea wazazi wao nyumba, wameweza kusomesha watoto wao to a high level schools kwa sababu ya Saudi Arabia. Lakini nyinyi mmekuwa mnasema saa zote agent ni wabaya, Saudi Arabia ni mbaya, na which hapa kwetu Kenya hakuna kazi ya kuweza kuajiri hawa wote watoto wa kike ambao wako hapa. Na pia tunatakiwa tuangalie side nyingine, mbona ni wanawake peke yao wanaoclaim? Kuna madriver wanaenda wa nyumbani, kwa nini hamchunguzi mkajua shida iko wapi? Kwa nini wasichana peke yake ndo wanalalamika? Wengine wanaenda kule wamekuja na mentality ya kusema nikienda kwa agent nitatengezewa passport free, nitapanda ndege free, so nikifika kule nitadeny kufanya kazi na nitarudishwa for free. Pia hii mnatakiwa muiangalie, msiangalie the other side peke yake, mnatakiwa muangalie side zote. Before you air something, lazima ujue the story on the other side. Mnakuja mna air hii agent ni mbaya, hao maagent ni wabaya, wanafanya kazi, yani it's like sisi tunafanya kazi haramu. This is not haramu. Unaona, hii si kazi haramu, tunafanya kazi ambao tumesajiliwa na serikali, tuko accredited na government. So ile kazi ambayo tunafanya hatufanyi. Nyinyi mkiona story yao wasichana wame edit from Saudi, hatujui wengine they are not even from Saudi, wanatuma kwa TikTok. Nini media imetangaza Saudi mbaya. Saizi kwa media yote kitu ambayo inauza ni agent, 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 Saudi, Saudi, Saudi. This is not true. Angalieni pia on the side of agent, sio mnaotulaumu. Angalieni uzuri wetu, tumesaidia watoto wangapi, wasichana wangapi wamesafirishwa na maagent ambao wako accredited, na wangapi ambao wanalalamika. Tuangalie the percentage also. Na ikiwa msichana analalamika, mnatakiwa muangalie analalamika ni ukweli malalamishi yake ama ni fake. Wengine wanafika kule hawajawahi fanya kazi, mtu labda kwao walikokuwa hata hajui kufanya kazi za nyumba, ameenda. Pole kusema Bwana Atwoli, umetuonesha yani is like mtu ambaye hakusoma, kwa sababu hii is something ambao ungeenda ukaichunguza thara, lakini wewe umeair na umekuja na hasira, hatujui una vita gani na maagent. I'm sorry to say, tunauliza we have a personal issues with Atwoli ama ni hii historia ya Saudia? Kwa sababu akisema ban with immediately effect, sisi tuko na gharama ngapi tumeweka ziko kwa maofisi zetu, mapasipoti za wasichana na kila kitu. Hao wasichana hawajitengezei chochote, sisi ndio tunasimamia kila kitu. So vitu zingine hatukubaliani nazo. Haizi kuamka tu aseme funga, is like amelala akaamka, lazima aangalie. Sisi tunaishukuru NEA kwa sababu haijachukua vitu personal, inafuatilia. Kukiwa na kesi inafuatilia, wanajua hii kesi chimbuko lake ni nini, shida iko wapi, na wana solve. Lakini media imekuwa inatuattack like sisi yani ni majangili, eh? It's like sisi ni Maalshabab. No, tunawasaidia Wakenya wetu, tunawasaidia dada zetu, ndugu zetu wa kiume wote, mama zetu. Lazima muangalie, mtupongeze pia sisi, sio saa yote kutulaumu ma agent, ma agent. Ukiwa agent unaona haya hata kusema mimi ni agent, kwa sababu utaonekana wewe ni mgaidi fulani, eh?
Years.
Most of us tumefanya kazi Saudi Arabia.
Tungelipenda azungumze.